Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
CCM oye! Mivumoni safi! Ndugu mwenyekiti wa tawi la Mivumoni, ndugu mwenyekiti wa kata yangu ya Wazo, ndugu yangu katibu wa tawi la Mivumoni, mwenezi, wajumbe wa kamati ya siasa ya tawi letu hili zuri la Mivumoni, lakini pia na ndugu yangu mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa mtaa wetu wa Mivumoni, viongozi mbalimbali wa kata, wilaya, lakini pia na wazee wangu wa Mivumoni na ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa halmashauri kuu ya tawi la Mivumoni na wananchi wote kwa ujumla, CCM oye! Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kwa kutujalia tena siku ya leo kukutana kwenye mkutano wetu mkuu maalum. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa viongozi wa tawi, kwa mwenyekiti na kamati ya siasa kwa kukubali na kuniomba kuja kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano mkuu maalum. Nawashukuruni sana sana viongozi wangu. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa pongezi kwa kazi nzuri na kubwa inayoendelea kufanyika hapa Mivumoni. Mwenyekiti wa kata ameeleza namna ambavyo Mivumoni ni ngome isiyotikisika ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa mwenye kazi kubwa ndani ya wilaya yangu kuhakikisha kwamba maelekezo ya mkutano mkuu yanafanyiwa kazi na ilani ya Chama cha Mapinduzi inatendewa haki, na kuhakikisha kwamba rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi taifa makubwa na mazuri yanayofanya juu ya taifa hili yanafika kwa wananchi. Ninapenda kutoa pongezi za dhati sana kwa uongozi wa Mivumoni pamoja na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi Mivumoni. Hongereni sana kwa kazi nzuri inayofanya. Lakini kwenye taarifa ya tawi imeeleza juu ya ahadi mbili. Moja, kuna ahadi aliyoitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Paul Makonda siku ya tarehe 1 mwezi wa 9 kwenye ziara ya katibu mkuu wa chama katika wilaya yetu ya Kinondoni, hasa jimbo letu la Kawe, alifika hapa Mivumoni, na kutokana na jitihada nzuri ambayo tawi imeonyesha kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, basi mkuu wa mkoa kama mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na kamisa wa chama katika mkoa wa Dar es Salaam akakubali kuunga mkono jitihada za uongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi tawi la Mivumoni. Akaahidi kuwajengea ofisi nzuri ya kisasa yenye heshima na hadhi ya Chama cha Mapinduzi tawi la Mivumoni kutokana na kazi nzuri inayofanya. Sasa mimi niahidi ahadi hii aliyoitoa pamoja na ahadi ya mabati aliyoitoa mkuu wa wilaya ya Kinondoni na mjumbe wa kamati ya siasa, nitahakikisha inatimia hapa Mivumoni. Nitaondoka nayo. Tutaifuatilia kuhakikisha kwamba ahadi hiyo inatimia. Niwashukuru mmeteua wajumbe wa kamati ya siasa. Tufanye mawasiliano kuanzia kesho. Kamati mlioiteua, mguu wao mguu wangu, kuhakikisha kwamba ahadi hiyo inatimia na tawi lenye hadhi, jengo lenye hadhi lijengwe hapa Mivumoni. Namna ambayo Chama cha Mapinduzi kinaweza kulipa fadhila kwa umoja wenu, Kwa namna ambavyo watu wa Mivumoni mnakipigania Chama cha Mapinduzi, ni kuhakikisha jengo lenye hadhi yenu linajengwa mahali hapa. Kwa hiyo tutalifanyia kazi. Lakini ndugu zangu, nina jukumu lingine ambalo ni kukuelezeni. Namshukuru mwenyekiti wa kata mzee wangu Kimoro ameelezea kwa sehemu yale yatupasayo kuyajua juu ya uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa. Ameelezea vizuri, na mimi nitapita kwenye kanuni kadhaa ili tuweze kuzielewa. Kama alivyosema mwenyekiti, tunatarajia kuanza zoezi la uandikishaji wa wapiga kura siku ya tarehe 8 mwezi wa 10, zoezi la siku 7. Sasa hapa ni waombe wana CCM wote, tarehe 8 tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha ya kwamba wale wote wenye sifa ya kujiandikisha kupiga kura serikali za mitaa wanaandikishwa, tuwalete tuwapeleke kwenye vituo vya kujiandikisha kupiga kura. CCM oye! Watu wafuatao tuwashawishi na tuwaombe waweze kushiriki kujiandikisha. Moja, awe na umri wa miaka 18 na kuendelea. Mtu yeyote mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea, huyo tumshawishi akajiandikishe. Mbili, awe Mtanzania mwenye ruksa ya kujiandikisha kupiga kura, lazima awe raia wa Tanzania. Asipokuwa raia wa Tanzania anakosa sifa za kujiandikisha. Tatu, awe mkazi wa Madale, wa Mivumoni, samahani, awe mkazi wa mahali hapa Mivumoni. Mtu yeyote ambaye si mkazi wa Mivumoni asiruhusiwe kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Naomba hapa kusisitiza, maeneo mengine ambayo tumepigwa walilala wakajisahau. Hawa jamaa zetu wa upande wa pili wakaenda maeneo mbalimbali, wakaenda Bagamoyo, wakaenda Kunduchi, wanakwenda wanawasomba watu ambao si wakazi wa eneo husika, wanawaleta kwa siri, wanaandikishwa, wanapiga kura kukiadhibu Chama cha Mapinduzi. Nimewaambia wilaya nzima ya Kinondoni, na ninaomba nirudie tena ndani ya mtaa wa Mivumoni ya kwamba ni marufuku Mtanzania yeyote ambaye si mkazi wa Mivumoni kuja kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Niwaombe tuwe macho, wale wote ambao mnawajua si wakazi wa eneo hili, tusiwaruhusu wajiandikishe. Viongozi wa chama, wenye viti wa mashina ya wajumbe, tuhakikishe yeyote anayeandikishwa ni mkazi wa Mivumoni, ni mtu tunayemwelewa. Yule unayemtilia shaka, toa taarifa kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambaye ni afisa mtendaji, ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Lazima tusimame kulinda masilahi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hao tukawashawishi, na niwaombe wajumbe na wenye viti wa mashina yetu, mnafanya kazi nzuri sana ya kukipigania Chama cha Mapinduzi. Mchango wenu na kazi yenu ndiyo maana kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi imetoa maelekezo kwa sekretarieti ya CCM Taifa kuhakikisha wanawaandalia vitambulisho maalum kutoka taifani wenye viti wote wa mashina yote ya Chama cha Mapinduzi nchi nzima.
Vitambulisho vile, kila mwenyekiti wa shina atakayekuwa na kile kitambulisho, wakuu wa mikoa, wakuu
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6 au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.